Kwa muda sasa, muungano wa NASA umekuwa ukinadi azma yake ya kuwekeza katika mfumo wa kujumuisha kura za urais sambamba na ule wa IEBC, lengo lake likiwa kuhakikisha hakuna mwanya kwa Jubilee au hata tume ya uchaguzi yenyewe kuchakachua matokeo kura za urais mwezi Agosti mwaka huu.
Yule agent wetu anapiga picha, ana scan, alafu ana forward katika National Tallying Center ya NASA.
Anybody can verify the forms, collect the forms, verify them for their own purposes, but not to run a parallel tallying center alongside IEBC.
Kero kwa IEBC likiwa msimamo kuwa NASA watatangaza matokeo yao kupitia vyombo vya habari.
Kama tume hatukubali hiyo, na sheria inasema hiyo kazi ya kuhesabu kura ni kazi ya IEBC.
Hatutaki kuambiwa ati IEBC peke yake, hapana. IEBC itatangaza yao na tutafananisha na yetu.
Ingawa katiba na sheria za uchaguzi zinaitawaza IEBC kama taasisi ya pekee kutangaza matokeo rasmi, sheria kamwe haijapinga wengine kufuatilia matokeo. Hofu ikiwa huenda tofauti kati ya takwimu za IEBC na shirika lingine lolote zikazua hali ya wasiwasi na hata vurugu wakati wa uchaguzi.
Mfumo kama huu usipoendeshwa kwa njia ambayo inaeleweka vizuri na pia watu kufahamu bayana kwamba ule mfumo rasmi ambao unatumika ni ule wa IEBC, huu mwingine ni sio mfumo rasmi, basi hiyo changamoto kwa kweli inaweza kujitokeza na kuchangia kwa mambo ambayo hatuyataki hapa nchini.
Endapo NASA itafuatilia kusudi lake, basi huenda ikawagharimu hela nyingi katika kubuni mfumo wa kiteknolojia wa kusimamia mfumo huo wa kitaifa, ikizingatiwa kuna zaidi ya vituo vya kupigia kura 34,000. Sam Gituku, Citizen Nipashe.